Siasa za mgombea mwenza katika kiti cha urais zikiendelea kushuhudiwa katika mirengo yote, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya katika misururu ya kampeni zao eneo la Pwani wameonekana kumsuta Kalonzo akisema kuwa Raila hatatishiwa na kiongozi yeyote anapomteua mgombea mwenza.
Tunataka tutajie deputy president hapa hapa. Wachana na wale wapuuzi wa kujaribu kututisha.
Haya yakitokea, mwandani wa Kalonzo ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa Mike Sonko alilazimika kujiondoa baada ya patashika kushuhudiwa alipokuwa anapenyeza kwenye mkutano huo. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege ambaye pia ni mmoja wa waliopendekezwa katika wadhifa huo, akisema kuwa kamwe hatajiondoa katika mrengo huo iwapo hatachaguliwa katika wadhifa huo.
Nilikuwa kwenye ile list ya panel, na kwa sababu atakuwa akifanya announcement yake ya deputy president, mimi baba nataka kuhakikishia hivi, mimi kama Sabina, we will support your decision 100% bila pressure. We will not force you. Mimi kama msichana wako umenilea baba, na kwa hivyo ile decision yako tutashikana sisi wote, wale tulikuwa candidates wote. Ukichagua chaguo ni lako na hakuna mtu atakupatia condition. Without a condition, baba, be free to announce your deputy.
Martha Karua akishikilia msimamo huo wa kumuunga mkono Raila hadi debeni, akiwataka Wakenya kuwachagua viongozi ambao wana msimamo thabiti.
Usije ukachagua mtu ambaye kwa tabia yake amekuonyesha hawezi kusimama na wewe. Na vile Sabina amesema, zote wale tulitamani kuwa madeputy tuko nyuma ya baba. Yule atakayechagua, sisi tutaendelea na kazi. Hakuna mtu atatoroka. Sababu sio masilahi yetu, ni masilahi ya wananchi.
Mgombea urais kupitia mrengo huo Raila Odinga aidha aliwahakikishia wakazi wa Mombasa kwamba bandari ya Mombasa itafufuliwa upya kwa manufaa ya wakazi katika kaunti hiyo.
Tukishika hatamu ya serikali, sio tangatanga. Mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa hapa Mombasa. Wale ndio waliharibu. Sasa wanasema wanaweza kurekebisha. Hakuna kitu tutarekebisha. Hiyo jamaa anataka kuhadaa na kudanganya wakazi wa Mombasa. Utendakazi wa bandari utarudi hapa Mombasa chini ya serikali Azimio.
Raila Odinga anatarajiwa kumteua mgombea mwenza siku ya Jumapili katika uwanja wa Kamukunji. Dennis Mwendwa, Undugu TV.